Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid amesema mgonjwa huyo mwenye umri wa miaka 27 walimgundua wakati walipomweka karantini, ndipo wakabaini kuwa ana maambukizi ya virusi vya korona.
Tulipofanya uchunguzi wa pili jana tukagundua kwamba yuko positive. Kwa hiyo kwa maana hiyo Zanzibar sasa tunao wagonjwa wangapi? Wawili. Tuna yule Mgana alitokea Ujerumani akapitia Ufaransa, Nairobi na Zanzibar, ambaye alikuwa amefuatana na mwenza wake huyo kutoka Ujerumani, wakapita Ufaransa, wakaja Nairobi, wakaja Zanzibar. Sasa kuja Zanzibar inatosha. Tunawapa siku 3 kuanzia leo. Zikizidi siku 3 tunafunga milango yetu kwa watu kuja, awe Mzanzibari awe mgeni,
Katika hatua nyingine, Wizara ya Afya Zanzibar imeifungia hospitali ya Urban Care iliyopo Fumba kwa tuhuma za kukutwa na vitakasa mikono bandia na vifaa vingine bandia na kuwataka vyombo husika kuwachukulia hatua za kusababisha udanganyifu kwa kutumia ugonjwa huo.
na hatua nyingine za kisheria zinafuata. Naomba wajue wananchi tuko serious katika hili jambo, kwa sababu uwezekano wa kusambaza maradhi, uwezekano wa kuwapa matumaini ya uongo watu, uwezekano wa kutangaza taarifa potofu utakuwa mkubwa kama vyombo vinavyofanya au vinavyotoa huduma za afya sio vyombo sahihi, sio vyombo adilifu.
Hata hivyo, Waziri Hamadi amewatahadharisha wananchi wenye ndugu zao waliowekwa kwenye karantini kutolazimisha kuwaona ndugu zao ili kuepusha maambukizi mapya ya virusi vya korona.
Waiachie serikali katika hilo, kwa sababu ni bora tukahakikisha kabisa wale ambao ni jamaa zao wako salama kuliko kuwaunganisha sasa hivi kwa huduma yote ile. Atakwenda tu kusalimiana naye tayari unaweza ukawa infected, halafu tukapata tatizo.